Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Leo tumekuja hapa Masjidul Huda Nairobi kufanya official launching ama at-tadshinu rasmi, kuanzisha rasmi baraza la fatwa la Kenya, Majlisul Iftai Al-Kini, ambayo kwamba itakuwa inahusiana na kutoa fatwa zote za Kiislamu na msimamo ama mtazamo wa kielimu kuhusiana na masala ya yote yanayofungamana na maisha ya Muislamu, kumweleza ya kuwa sheria yake inamruhusu kufanya kitu fulani ama haimruhusu, na itaingia katika masala ya kiuchumi, mambo ya kukopa, mambo ya Hustler Fund ambayo kwamba Kenya tuko ndani sasa, mambo ya Fuliza, itaingia katika mambo ya kijamii, mambo ya ndoa, ya nikah, itaingia katika mambo ya kidini, itaingia katika mambo ya halal, haramu, bid'a, shirki, yafaa, mubah ama haifai. Kwa hivyo itakuwa ni baraza ambalo kwamba ndio mtazamo ama ndio tunapolilekea wakati wowote tunapopata mushkil ama tatizo. Je, kitu fulani tukifanya ama tusikifanye kinafaa ama hakifai? Na tumefurahi ya kuwa hili baraza leo limekuja kuasisiwa na viongozi mbalimbali kutoka Afrika Mashariki. Tumemwona Sheikh kutoka Somalia, Sheikh Mahmud, tumemwona mwakilishi wa mufti wa Zanzibar ambaye ni naibu mufti, tumemwona mwakilishi wa mufti wa Burundi, tumemwona mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, na wamekuja mashekhe wakubwa wakubwa wa ndani ya nchi ya Kenya na kutoka nje ili kushajiisha na kuonyesha umuhimu wake, na wengi wameona ya kuwa ni jambo muafaka na linahitajika, bali na wao wamesema wataiga katika nchi zao waweke kitu kama hichi, na sisi tumefurahi sana, na yataka sote kama Waislamu tukiona maendeleo, tukiona mambo mazuri tufurahie na tushajiishe na tuwe karibu katika jambo zuri, na tuwe sisi ni wenye kutoa maoni kuzidi kuliboresha kuliko kunyosha vidole ama kukejeli kabla hujafahamu labda kitu chenyewe ni kitu gani. Mwenyezi Mungu awafikie walioanzisha, na inshallah tutarajia litafanya kazi na litakuwa na mawasiliano ya karibu na watu wote, na kila mmoja atakuwa na uwezo wa kuuliza na kupata jibu mwafaka na kwa haraka, tukisubiria kutangaziwa ofisi zao zitakapokuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.